Yes, habari, mambo vipi? Freshi, karibu sana. Hapa ni ChazBeda TV na hapa ni Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, ambapo hapa ndipo panaposubiriwa kwa hamu kubwa kabisa makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo watia nia wa nafasi ya ubunge pamoja na udiwani wanasubiri kwa hamu kubwa kabisa ule moshi mweupe utakapo toka na hatimaye kuweza kujua katika yale majina, je, hao ni kina nani? Bila shaka katika mitandao ya kijamii huko ukiangalia watu wanafuatilia kwa karibu kabisa kuweza kujua hao ni kina nani katika wale ambao watapendekezwa kuwania nafasi ya ubunge pamoja na nafasi ya udiwani. ChazBeda TV imekesha hapa Dodoma, na nikwambie tu kwamba kikao cha kamati ya maadili chini ya mwenyekiti wa kikao hicho Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na kamati nzima ya maadili wamekesha hapa mpaka usiku wa manane kabisa wakipitia majina ya kuangalia nani na nani wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuteuliwa kuwania nafasi ya ubunge. Kikao kimekuwa ni kizito kweli kweli, manake wamekesha hapa, lakini pia bado taarifa zinaonyesha kwamba bado kikao vinaendelea, vikao vya mchujo. Lakini leo kwa mujibu wa taarifa ambayo katibu mwenezi wa CCM Taifa aliitoa ni kwamba leo zege halilali. Leo tutapata majina yale yatakaowania nafasi ya ubunge na hatimaye nafasi ya udiwani vile vile tutajua leo kwa mujibu wa ratiba ambayo Chama cha Mapinduzi kimeitoa na katibu mwenezi ambaye alitoka hadharani na kuitoa ratiba hiyo, inasema leo tarehe 28 mwezi huu wa saba tutakwenda kufahamu wale ambao chama kimependekeza majina yao kwamba hawa sasa wataenda kwa wajumbe kuweza kuwania nafasi zile, nafasi ya ubunge pamoja na nafasi ya udiwani. Kamati ya maadili mpaka majira ya saa 8 usiku, saa 9 usiku chini ya mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walikuwa kwenye kikao kizito kabisa cha kupitia jina moja baada ya lingine. Na baada ya hapo vile vile vikao vinaendelea, lakini tutapata majina hayo kama nilivyosema kuweza kujua ni nani na nani. Na kama itakumbukwa vizuri, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliongoza kikao cha mkutano mkuu wa dharura ambao kiliitishwa kwa njia ya mtandao. Mkutano mkuu wa dharura ambao uliitishwa kwa njia ya mtandao. Mkutano ule pamoja na mambo mengine ilikuwa na agenda moja kubwa ya kufanya marekebisho ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katika marekebisho hayo kuna wajumbe ambao wameongea, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimeangaliwa kwenye kile kikao cha mkutano mkuu wa CCM wa dharura ni pamoja na idadi ya wagombea watiania ambao majina yao yatarudishwa kuweza kugombea kwenye kinyang'anyiro kile. Kwa hiyo waliangalia wakasema si busara kurudisha majina matatu kwa sababu watiania ni wengi, wengi wametiania na wengi wana sifa. Kwa hiyo wakasema kwamba kutokana na sababu hizo basi si busara kurejesha majina matatu. Kwa hiyo kamati kuu inaweza ikaangalia vinginevyo, yani hailimitiwi kwamba ni lazima irudishe majina matatu na haijalimitiwa kwamba irudishe majina mangapi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kulingana na wingi wa watiania, vigezo, sifa ambazo wanazo. Kamati kuu inaweza ikafanya lolote lile. Kwa jinsi itakavyopendeza kamati kuu inaweza karudisha majina manne, matano, sita, saba, 10, inategemea tu, kwa sababu kwa mujibu wa marekebisho ya katiba ile imesema kamati kuu itakapoona vinginevyo. Kwa hiyo haijafungwa kwamba irudishe majina mangapi. Kwa hiyo yanaweza yakaongezeka zaidi ya majina matatu. Sasa leo wana CCM kote nchini pamoja na wananchi kwa ujumla wana hamu na shauku kubwa kabisa ya kujua majina haya ni nani. Nasa kama ambavyo tunafuatilia au tulifuatilia mchakato kwenye majimbo kule, kamati za siasa za wilaya, kuna watu tulisikia walikatwa majina yao, tetesi zilifuma kwamba walikatwa majina baadhi ya wagombea, wakiwemo hata walikuwa wanatetea nafasi zao, kwa maana ya wabunge waliokuwa wanatetea nafasi zao pia walikatwa katika michakato kwenye wilaya, kamati za siasa za wilaya, lakini pia kamati za siasa za mikoa. Sasa hapa leo ni hitimisho, hapa Dodoma leo ni hitimisho. Majina yakimaliza hapa hakuna tena sehemu nyingine, hakuna kikao kingine zaidi ya hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan anakiongoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa leo ni hitimisho, na muda si mrefu mara tu Kikao hiki kitakapokamilika tunaletewa majina, tutajua ni nani. Na ChazBeda TV hiko hapa hapa Dodoma kukuletea kila kinachojiri kutoka hapa Dodoma. Yote hayo utayapata kupitia hapa ChazBeda TV. Je, ni kina nani ambao wamerudishwa katika majimbo mbalimbali katika wale watakaowania nafasi hiyo ya ubunge katika zile kura za maoni, watakaopigiwa kura za maoni? Yote hayo tutapata hapa hapa kutoka ChazBeda TV hapa Dodoma.